Na mtazamaji wa Paza Sauti Media, hii leo nimekusogeza karibu na Mwaipopo, umfahamu Mwaipopo ni nani. Pengine umekuwa ukimsikia tu Mwaipopo, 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 leo hii akitoa matamko mbalimbali, Mwaipopo akiwa na itikadi fulani, pengine hata umekuwa na chuki naye, au wale ambao wana chuki naye wanatamani wamuue, wanatamani wamvizie, wanatamani wamdhuru, hawajui tu chimbuko lake, hawajui tu amekuwaje mpaka leo amekutana vikingi gani. Basi nimekusogeza naye umfahamu Mwaipopo wewe unayemfahamu huyo, kumbe aliwahi kuwa mtu fulani nyuma, aliwahi kuwa hivi na hivi. Basi nakusogeza karibu uweze kumsikiliza Mwaipopo. Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari zinaendaje?
Asante, nashukuru Mungu, karibu sana.
Asante. Basi naamini nitavuna mengi kutoka kwako, kukufahamu wewe ni nani, mzaliwa wa wapi, chimbuko lako, historia yako. Natamani yote tuyapate kupitia wewe.
Ndio, nakushukuru sana, utayapata.
Sawa, karibu. Pengine umpitishe sasa, sio kufahamu wewe ni nani, mzaliwa wapi, chimbuko lako, hali ilikuwaje?
Mimi ni Mnyakyusa, Mnyakyusa typical, sio kuchovya. Babu yangu mzaa babu, babu yangu mzaa baba, baba yangu mzazi, wote wametoka mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe. Mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, ambayo sasa hivi ni kata ya Mwakaleli. Pale Mwakaleli Kandete, pale ndio asili yetu. Na babu yangu amezikwa pale. Bibi yangu mzaa baba amezikwa pale. Babu yangu alikuwa anaitwa Tumwimbilege Mwaipopo. Wazungu walikuwa wanashindwa kumuita Tumwimbilege, ni neno la Kinyakyusa, wakawa wanamuita Tum, Tum, Tum. Na baba yangu alivyozaliwa akanizaa mimi, mimi akaniita jina la marehemu babu yangu, nikaitwa Tumwimbilege. Kwa hiyo mimi naitwa Tumwimbilege au kwa Kiswahili naitwa Tom. Sasa bahati nzuri mimi ni Afkasti wa Kinyamwezi na Kinyakyusa, lakini mimi ni Mnyakyusa kwa sababu kabila ni kwa baba. Baba yangu alikuwa askari, ameishi mkoa wa Tabora kwa kama askari, na kufika Tabora alikuwa hana mke wakati ule, akamuona mama yangu. Mama yangu mzazi alikuwa ni Muislamu, kwao wote ni Waislamu. Ikabidi wakakubaliana kuoana, mama akabatizwa. Akabatizwa, then baada ya kubatizwa wakafunga ndoa ya Kikatoliki. Tukazaliwa sisi. Mimi baba yangu alikuwa na watoto watano, amekufa mmoja, tumebaki wanne. Na mimi nimebatizwa katika kanisa la Roman Catholic. Nimekulia Mbeya na Tabora. Nimepata komunio ya kwanza, kipaimara nimepata. Kwa hiyo Ukristo nimeusoma na niliandaliwa vizuri kabisa katika Ukristo. Na naujua vizuri sana Ukatoliki, na sala zote za Kikatoliki nilikuwa nimeshazifahamu na ninazijua, sio nilikuwa na ninazijua, na uwezo hata kuongoza misa. Najua vizuri sana ile katekisimu, misale ya waumini, Biblia naijua, sala ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, naijua. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, naijua. Kuna amri 10 katika Ukristo Ukatoliki, inasema 10 Commandments, na kuna amri 6 za kanisa, zote tunazijua. Kwa hiyo tunaposema Ukristo ni kitu ambacho nakijua vizuri sana sana sana, naujua.
Hapo umetupatia swali kwamba ulikuwa ni Mkristo, sasa hivi tunakuona unaitwa shehe. Vipi hapo ilikuwaje kutoka Ukristo mpaka leo shehe? Na kipindi huko Ukristo ulikuwa unatumia jina gani?
Nilipokuwa Mkristo nilikuwa naitwa Tom.
Sasa
nilikuwa naitwa Tom Nestor Mwaipopo. Yeah. Na mimi nilisilimu. Na watu wengi wao wanafikiri tunaposema nimesilimu nimefuata labda mwanamke au kuna mwanamke alinishawishi akaniambia silimu nioe au kazi. Hapana. Mimi bwana nini, nataka nikueleze tu kweli, mimi sikusilimu kwa ajili ya mke au pesa. Ningekuwa nimesilimu kwa ajili ya pesa au mwanamke ningerudi kwenye Ukristo. Yaani nataka niwaambie Wakristo vizuri na Waislamu. Mimi mwenyewe nilikuwa na mwinjilisti wangu, missionary wangu. Tulikuwa tunafanya kazi ya uinjilisti kule Mangapwani ya kuhubiri Mangapwani, Zanzibar, Dole, Miwani, maeneo mengi huko. Tulikuwa tukihubiri.
Lakini imekwenda ikafikia sehemu sisi wenyewe tukaamua kuwa Waislamu. Na tuliposilimu tulipita kwenye mawe na miba mingi. Tulipita kwenye mawe na miba mingi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nimesoma mimi Uislamu Zanzibar. Chuo kimoja kinaitwa Omar bin Abdul Aziz, kiko pale Zanzibar, pale Makadara, karibu na kambi ya JKU.
Kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu, Umesilimu, mimi siamini kwamba uliamua tu siku moja umelala umeamka ukaenda. Kuna kitu kilikuvuta. Tueleze kwa mimi pamoja na yule asiyefahamu, tueleze.
Mimi napenda kuwa mkweli tu, ni kwamba kilichotuvuta na kutushawishi, kwanza tuliangalia maandiko, kwa sababu imani ni maandiko, Ukristo ni maandiko, Uislamu ni maandiko. Kama huna maandiko huwezi kusema ni Mkristo au Muislamu, utakuwa upo upo tu. Sasa jambo la kwanza, sisi tulikuwa tunawahifadhisha watu kwamba Yesu ni Mungu kwa imani, kama tulikuwa tukisema hivyo, na ni mwana wa Mungu. Na tulikuwa tukiwahifadhisha watu kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtume. Sasa bahati nzuri nakumbuka siku moja tuliangalia katika Biblia, kitabu cha Biblia, katika kitabu cha Luka 2 mstari wa 21, tukapata andiko linasema zilipotimia siku 8 za kumtahiri mtoto alitahiriwa akaitwa jina lake Yesu. Tukasoma katika Yohana 8:40 Yohana, tukakuta inasema Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi mtu niliyosikia niliyowaambia iliyo kweli kutoka kwa Mungu. Tukaona maandiko haya yanaonyesha kwamba Yesu sio Mungu. Yesu ametahiriwa, Mungu hatahiriwi. Yesu anasema mmesikia niliyoambiwa kutoka kwa Mungu, mimi mtu. Tukaona Yesu ni mtu. Jambo lililokuwa likituumiza kwa kweli hasa ni kuhusu mtume Muhammad. Na hapa ndipo Waislamu wengi watabeba lawama. Kweli Shamira alisema wazi tu, Waislamu wengi watabeba lawama kwa sababu Waislamu wengi wamekaa mijini, hawataki kutangaza dini, wamejifungia mjini, wanapenda wakawa wananukia manukato, ndevu zimeiva, mtu anang'aa, lakini haendi kijijini. Kuna watu wanahitaji dini hawaijui. Sisi tulikuwa tukifanya kazi ya Ukristo kwa moyo. Wakati ule Zanzibar bado mji mdogo Zanzibar, tunakwenda mashamba kule vijijini, tunahubiri Ukristo na watu wanaingia katika Ukristo. Sasa kumjua Muhammad ndani ya Biblia au ndani ya Torati au ndani ya Injili inataka elimu ya juu sana na Mungu akufunulie. Sasa wenye mamlaka ya kufanya hii kazi ni wanavyuoni wa Kiislamu, lakini wengi wanavyuoni wa Kiislamu wamejisahau, wako mijini. Nakumbuka sisi tulifanya utafiti tukaangalia ndani ya Biblia, je, Nabii Muhammad yuko humo? Kwa sababu ili tumpate mtume lazima awe katika Torati, katika Injili. Hiyo ni lazima. Ukiona mtume hayumo katika vitabu hivyo, sio mtume, ni binadamu tu. Tukamwangalia ndani ya Injili tukamkuta Muhammad yumo. Tukamwangalia ndani ya Torati tukamkuta yumo. Tukasoma katika Biblia Kumbukumbu la Torati 18:18. Musa anasema, Mungu anamwambia Musa, mimi Mungu nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Mungu anamwambia Mayahudi ataleta nabii miongoni mwa ndugu zao Mayahudi. Nabii huyo atafanana na Musa. Tukamwangalia unabii ni Yesu alifanana na Musa, tukakuta Yesu kufanana na Musa. Yesu amezaliwa tu akapewa, alikuwa ni nabii, akaanza kufanya kazi ya Mungu akiwa na miaka 12. Musa ameanza kufanya kazi ya Mungu na miaka 40 na akapewa Torati ambayo ni sheria. Yesu hakuoa, Musa alioa. Tukaangalia Musa alihama pale Misri akaenda Madiani kwa mzee Shuaibu. Tukasema pale, hebu tupeleke mfano kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukamwangalia Muhammad, yeye alioa na Musa alioa. Muhammad kapewa kitabu cha Qur'an ambacho ni sheria na Musa Torati ni sheria. Muhammad alihama Maka kwenda Madina na Musa alihama pale Misri kwenda Madiani. Kwa tukakuta huyu anayezungumzwa hapa sio Yesu, ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bado tukaanza kuzama, tukaangalia ni kweli Muhammad ni mtume. Tukamkuta Yesu katika Yohana 17 ile, Yesu anasema yawafaa ninyi mimi niondoke duniani kwa sababu mimi hamkuniamini, lakini tazameni waja nyuma yangu, na huyo akishakuja kwenu atakuja kuhakikisha ulimwengu mzima.
Yaani Yesu anakubali yeye hawakumwamini Mayahudi, lakini kuna nabii atakuja nyuma, na kule amesema amefanana na Musa. Huyo Mungu anasema kule katika Torati ataleta nabii, nabii atafanana na Musa. Kwa hiyo tukakutana Muhammad kule. Na ukiangalia huku kwa Yesu nako anasema yeye anaondoka. Yesu hawakumwamini Mayahudi, Mayahudi ambao ndio ndugu wa Waarabu, japo kwa watu wengi hawajui Yahudi na Mwarabu ni mtu na ndugu yake. Kwa sababu gani, ndugu mwandishi? Ibrahim ndo kazaa watoto wawili, kamzaa Ismaili, kamzaa na Isaka. Wakristo wanamuita Isaka. Ndio huyo Isaka ndio aliyekuja kuzaa kizazi cha Bani Israeli ambao ni hawa Mayahudi Majusi. Ismaili ndio kaja kuzaa Waarabu, kamtoa Nabii Muhammad. Kwa hiyo Waarabu na Mayahudi wanamuita Ibrahim.
Sasa unajaribu kutuunganisha ni nini kilikuvuta kwenda kwenye Uislamu, na ninataka tu kufahamu kwa ufupi kipindi unapata mafundisho ya ubatizo, mafundisho ya komunio mpaka kipaimara, haukufahamu hayo yote? Haukuambiwa vitabu vya dini vilisemaje?
Kwanza mafundisho ya kipaimara au komunio hayafundishi mafundisho ya dini ina Biblia. Ni mafundisho yanakujenga kimsimamo na imani ya kutumikia Ukristo. Mtu yeyote aliyepata kipaimara sio kwamba anasomeshwa Biblia. Ya mafundisho ya Biblia ni tofauti na kipaimara. Yaani ndio ukweli. Kwa Mkristo yoyote unafundishwa kweli Biblia, lakini sio deep, sio mafundisho ya kuzama kwa kina. Na ndio maana hata Mkristo yoyote aliyepata kipaimara au komunio ukimuuliza mistari ya Biblia hajui. Kwa sababu kazi ya kipaimara ni kufundishwa itikadi na msimamo na misingi ya Ukristo. Hiyo ndio kazi ya kipaimara na komunio. Yaani kumfanya Mkristo athamini Ukristo wake. Na
Sasa hapa naomba tuame kwenye kipengele hicho, tuingie kwenye kipengele cha makuzi ya Mwaipopo. Tumfahamu Mwaipopo sasa, tumeshafahamu historia ya wazazi wake, makuzi yake yalikuwaje Mwaipopo? Kuna magumu gani aliyopitia Mwaipopo katika makuzi yake?
Makuzi nimekuwa kama watoto wengine, lakini magumu nimeyapitia. Sasa mimi ni binadamu. Nimepitia magumu baada ya kuwa Muislamu. Nimepitia magumu sana. Tena magumu kweli kweli, sio mchezo. Mpaka kufika hapa ni neema ya Mungu. Tena neema kubwa ya Mwenyezi Mungu. Namshukuru. Magumu nimeyapita. Kwanza niliposilimu nilipata maradhi, kaugua sana, nilitaka kupoteza mpaka maisha, lakini Mungu akanisimamia nikasimama. Na baada ya hapo vurugu za Mwembe Chai. Mwembe Chai hapo mimi nilikamatwa. Miongoni mwa watu walioathirika sana ni mimi. Baada ya hapo kama ni sehemu ya watu waliofanya uchochezi. Lakini sikufanya uchochezi wote. Mimi nilizungumza imani yangu tu kwamba Uislamu ndio dini ya Mungu. Sasa na Mkristo alikuwa na haki ya kusema Ukristo ndio dini ya Mungu, sio dhambi. Kamatwa na nimepata madhara makubwa sana.